Kwa majina naitwa Nuru Damson Hangacharo, ni mganga wa tiba asili Tanzania na ni mkunga wa jadi hapa Tanzania. Awali ya yote napenda kumshukuru Rais, napaza sauti kwa kishindo kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Joseph Magufuli kwa kuona umuhimu na akatoa kipaumbele kwa wanatiba asili Tanzania, kuitambua tiba asili Tanzania na akaisemea tiba asili kwa Watanzania kuitumia bila uoga, lakini vile vile ameizungumzia kwa kasi kubwa na kutoa heshima taifa letu la Tanzania kwa nchi nyingine mbalimbali pale hasa tulipoingiwa na janga la korona. Mwenyezi Mungu ambariki. Lakini vile vile katika upande wa wakunga wa tiba asili napenda kushukuru kwa dhati. Tanzania yetu tunaazimisha maadhimisho ya siku ya tiba asili kwa Mwafrika miaka takribani zaidi ya 10 sasa. Kitaifa iko Dodoma, lakini nipongeze serikali, mganga mkuu, ofisi ya mganga mkuu manispaa ya wilaya Ilala kwa kushirikiana na waganga wa wilaya Ilala wameandaa maadhimisho haya. Na mimi kama mama mwanaharakati wa masuala ya jinsia ya wanawake, wakunga wa jadi, nimeona sina budi kushiriki maadhimisho haya. Sauti yangu kwa serikali, kwa kuwa waganga wana sheria na Mheshimiwa Rais ameunga mkono na kusema Watanzania watumie tiba asili, tusione woga, tusione kunyanyapaa, inafaa na inasaidia. Watanzania wanajua dawa na wanaziuza nje, zinasaidia, lakini kama ikiwa hapa Watanzania tutawanyanyasa, haitasaidia kitu. Tuzitumie dawa bila uoga wa aina yoyote. Lakini zaidi na zaidi niseme, kwa sababu wenzangu wamesema na wanaendelea kusema, lakini taifa haliendeshwi bila mwanamke. Mwanamke anaendesha taifa kwa asilimia kubwa sana, anabeba mzigo. Kwa hiyo mwanamke mama, hasa wakunga wa jadi, wapewe kipaumbele. Miaka ya nyuma tangu hatujapata hospitali, kliniki, mahospitali, mababu zetu, mabibi zetu, marais wengine waliopita, waheshimiwa mbalimbali na sisi wengine tuliopo, tumezalishwa na wakunga wa jadi. Sheria ipo ina warinda. Sheria ipo ina kifungu cha sheria kwa wakunga wa tiba asili, sheria namba 23 ya mwaka 2002 inawaruhusu wakunga wa tiba asili. Kikubwa tunaomba vitu viwili. Wakunga hao wapewe elimu ya kutosha. Pamoja na vituo vya afya vimejengwa, hospitali mbalimbali huko vijijini viko karibu, lakini wapo ambao hawavifikii. Saa zingine miundombinu ni migumu kufikia hospitali, lakini wapo wakunga ambao wanaweza kuwasaidia. Tuwasaidie kuwapa elimu ya maambukizi mbalimbali, ama kwa mama na mtoto, ama kwa mzalishaji yeye mwenyewe, ili yasiwapate hao watu. Tuwape elimu. Na kitu kingine, tunao wakunga ambao wamesajiliwa na serikali, wanatambulika. Wakunga hawa wana uwezo wa kusaidia magonjwa mbalimbali, kiasi kwamba hata kusaidia kupunguza vifo vya mama na mtoto wanapojifungua mahospitalini. Kwa hiyo naiomba serikali, wito wangu, Mheshimiwa Rais ameipa kipaumbele, wana Wizara ya Afya, watu wote waliopewa majukumu ya vitengo vya tiba asili walisimamie hili na kuliona umuhimu. Tupunguze vifo vya mama na mtoto hospitali tutakapomsogeza mkunga wa kweli, atasaidia, kwa sababu wakunga wanao uwezo wa mlalo wa mtoto kalala vibaya, ana uwezo wa kuweza kumgeuza na dawa zisizokuwa na kipingamizi chochote, zisizokuwa na nguvu ya giza kama tunavyofikiria, zinasomeka na tuko tayari kufundisha. Akisogezwa hapo visu, maoperation yatapungua na vifo vya mama wa mtoto vitapungua. Tamko langu kubwa sana kwa serikali. Na bado kwa kumalizia, tuna imani kubwa sana wanatiba asili Tanzania, wana taaluma na Mheshimiwa Rais. Tunasema tuko pamoja na yeye nyuma yake. Oktoba 22, 28 tuko pamoja na yeye. Asante.